Nilikuwa ni Miss Dar es Salaam 2021 2022. So wakati dada Linda anaandaa shindano la Miss Dar es Salaam, mimi ndo nilikuwa naenda kukabidhi taji. Yeye ndo alikuwa ndo anaandaa shindano la Miss Dar es Salaam. So mimi nilikuwa naenda kuvua taji. And apart from that, mi nadhani wote yani au mimi mwenyewe hapa ni tunda la Miss Tanzania, tunda la Miss Dar es Salaam, ya kwamba nimezaliwa kutokana na hicho kitu. So mimi kuwa hapa leo yani ni kama results ya wao. Wao ndo wameni-inspire, like wamenipa empowerment au wamenipa power ya kufanya hichi kitu. Ya kwamba wana kauli mbiu inasema urembo ni heshima. I'm like siwezi nikakaa, lazima nijishughulishe na kitu. So what is it? So nikaamua mimi mwenyewe nikae nitafakari ni kitu gani naweza kufanya, and this was the day came up with, na namshukuru Mungu nimeweza kulitekeleza hili jambo. Yeah. Sio lazima uwe na pesa ndo uanzishe kitu. Anza na idea, mtu atakutana naye atakushika mkono, utaenda mashirika mbalimbali watakushika mkono, na hapo ndipo utakapokuwa na mambo mengine yatakuwa makubwa na makubwa. Mfano mimi binafsi kutokana na support ya familia yangu, watu wanaonizunguka, I made it today. So kwa binti, mtoto wa kike, usikae usijibweteke, do something. We all have to do something. As far as I can remember, a minimum price it was like dola 1,500, 1,500 something. Ah, not 1,500, 15,000, dola 15,000. Yes, 15,000, sorry. Yes.
And that we convert tukileta kwenye hela zetu.
Yo, 30 something huko. Milioni 30 na kitu huko, yes. Probably yes. Yes, kwa hiyo tuna lingeries, tuna accessories, tuna miwani, tuna raba ambao ni unisex, na pia tuna high heels.